الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، والصلاة والسلام على رحمة الله المهداة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ametufundisha ni masiku yepi ambayo Waislamu tutakikana tusherehekee, tufurahie, nayo si nyingine isipokuwa ni siku za Eid na furaha mbalimbali nyinginezo ambazo Uislamu umezifundisha na umeweka ahkami zake mbalimbali. Kwa hiyo tuangalie baadhi ya ahkami zinazofungamana na siku ya Eid. Waislamu kama ilivyokuwa mashuhuri, tunazo siku mbili kwa mwaka ambazo tunazosherehekea, na hiyo imethibiti kwa hadithi sahihi ambayo aliyoipokea al-Imam Abi Daud wa An-Nasa'i wa Ahmad wa sahahahu Allamatu al-Albani rahimahullah. Asema Nabii alayhi salatu wassalam, qad abdalakum Allahu bihima yawmayn khayran minhuma yawma Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyofika Madina aliwakuta watu wanacheza ndani ya siku mbili, walikuwa wakikusanyika wakicheza wakifurahia. Kwa hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Allah tabaraka wa taala amekubadilishieni nyinyi siku hizo mbili ambazo mnazozifurahia na kuzisherehekea, miongoni mwa siku ambazo zinazotakikana katika sheria basi ni Eid-ul-Fitr wa Eid al-Adha, ni Eid ya kuchinja na Eid ya Fitr. Wakilahuma ayuha al-ikhwa lahu munasibatu shar'iyya, na idi zote mbili Eid-ul-Fitr wa Eid al-Adha zina minasaba ya kisheria ambayo Uislamu umeiweka. Fa Eid-ul-Fitr bimunasabati intihai almuslimina min siyami shahri Ramadan, ama Eid-ul-Fitr yenyewe inaendana sambamba na munasaba wa Waislamu wote duniani kote kwa kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wal adha bimunasabati ikhtitami ashri Dhulhijjati, na ama Eid al-Adha yenyewe inaendana sambamba na kukamilisha masiku 10 ya mwezi Dhulhijja ambayo ni miezi ya Hijja. Inapomalizika yale masiku 10 ambayo Allah tabaraka wa taala ameyapia ndani ya Qur'an al-Karim, wal fajri wa layali al-ashri.
Kwa hiyo yale masiku 10 yanapomalizika, basi moja kwa moja ile siku ya 10 ndio inakuwa yenyewe yaumun nahr, siku ya kuchinja ambayo ni Eidu al-Adha. Wasumiya ida liannahu yaudu wa yatakarraru fi waqtihi, na imeitwa Idi ni kutokana inarudi na kujirejea rejea katika wakati. Ama masala ya hukumu zake, salatul Eid faradhu kifaya, ama sala ya Idi ni faradhi ya kifaya yenye kujitosheleza. Idha qama biha alba'dhu saqata alithmi 'anil baqin, pindi watakaposimama baadhi yao kuisimamisha hiyo alama ya Uislamu, basi kwa wengine itakuwa imeanguka. Wa idha tarakat min alkulli athima aljami', lakini watu wote wakaacha kuswali Idi katika mji, katika nchi, basi na hakuna dharura yoyote, hakuna vita, hakuna maradhi kama korona na mambo mengineyo, basi watapata madhambi watu wote, liannaha min sha'air alislami aldhahira, kwa sababu hiyo Idi au hizo sala za Idi ni katika alama ya Uislamu ambazo iliyokuwa wazi kabisa. Waliannahu sallallahu alayhi wasallama dawama alaiha, na kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye mwenyewe alidumu katika kuzitekeleza ibada hizo. Wakadhalika ashabuhu min ba'dihi, na hivyo hivyo masahaba zake waliokuja baada yake. Waqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama biha hatta an-nisa, na kwa hakika aliamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama iswaliwe swala ya Idi, isimame swala ya Idi, hata wanawake pia na wao waliamrishwa waende katika misalla kwa ajili ya kuhudhuria swala ya Idi. Illa annahu amara alhuyadhu bi'tizali almusalla, isipokuwa tu aliwaamrisha wale wanawake waliopo katika mizunguruko yao ya mwezi, wapo katika dauratu shahariya, wapo katika hedhi, wajitenge na musalla, wao wawe nyuma, wale ambao wanaosali ambao hawana dharura wenyewe wanatakiwa wawe mbele. Wa hadha mimma yadullu ala ahamiyatiha wa adhimi fadliha, na haya ya kuamrisha mpaka wanawake waliopo katika hedhi kuhudhuria katika musalla ni dalili ya kwamba jambo hili ni zito na fadhila zake ni kubwa sana. Liannahu idha amara biha an-nisa ma'a annahunna lasna min ahli al-ijtima' farrijalu min babi aula, kwani Nabii alayhi salatu wassalam anapowaamrisha wanawake, pamoja na kuwa wao si watu wenye kutakiwa kukusanyika kusanyika katika baadhi ya ibadati mbalimbali, lakini Nabii amewaamrisha na wao waende, hata alhuyadh, hata wale ambao waliopo katika hedhi wahudhurie katika musalla, lakini wao wasiswali, wajitenge. Basi kwa wanamume sasa, min babi aula, ni msiba mzito mwanamume kutohudhuria katika swala ya Idi bila sababu zozote za kisheria. Wa min ahli alilmi man yuqawi kauniha faradhu ain, na wapo wanawachuoni waliotilia nguvu jambo hili kuonyesha kwamba hili sasa itakuwa ni faradhi ya lazima.
Wayusannu an tusalli fi sahara kharij albunyan, na ni sunna swala hii ya Eid iswaliwe katika jangwa pembezoni mwa majengo katika misalla. Lihadithi Abi Sa'id, kutokana na hadithi Abi Sa'id ambaye ni muttafaqun alayhi, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhruju fi al-fitr wal adha ila al-musalla. Asema Abi Sa'id, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoka kwa ajili ya swala ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha kwenda kuswali katika musalla. Walqasd min dhalik, na kusudio kutoka kwenda kuswali katika musalla kama wanavyosema ahlul ilmi ni idharu hadhihi shaira, ni kudhihirisha hiyo alama ya Uislamu, alama ya Uislamu, kuelewa kwamba jambo hili si jambo dogo. Wa ibraziha, na kudhihirisha khairi hiyo. Wayajuzu salatiha fi lmasjid aljami, na inajuzu vile vile kuswalia sala ya Idi katika Masjid aljami min udhrin, lakini kwa udhuru, kukiwa kuna udhuru, kalmatar, kama vile kuna mvua, wa rihin shadid, na kuna upepo uliokuwa mkali. Wa waqtuha, na wakati wake hiyo sala ya Idi, kasalati dhuha ba'da irtifai shams qadra rumhin ila waqti zawal, inasaliwa kama vile inasaliwa sala ya duha, na inaanzia pale jua linaponyanyuka kiasi cha mkuki. Ina maana isiwe ndio jua linapochomoza tu linaponyanyuka kiasi chake, lakini na inakwenda mpaka zawali, jua linapopinduka. Liannahu sallallahu alayhi wasallam wa khulafauhu kanu yusallunaha ba'da irtifai shams, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake walikuwa wakiswali swala ya Idi pale jua linapochomoza. Walianna ma qabla irtifai shams waqtu nahi, na ama kipindi ambacho kabla ya jua lile halijachomoza, yani halijanyanyuka, ile qadra rumhin, inakuwa huo ni wakati uliokatazwa katika sharia. Wayusannu ta'jili al-adha fi awwali waqtiha, na ni sunna kuiharakisha swala ya Eid al-Adha mwanzo kabisa wa wakati wake, wa ta'khir al-fitr, na kuchelewesha kidogo swala ya Eid al-Fitr, lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, kutokana na tendo lake mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaisha kidogo swala ya Eid al-Adha na akaichelewesha kidogo swala ya Eid al-Fitr. Limadha? Kwa nini? Walianna an-nasa fi hajatin ila ta'jili al-adha lidhabhi al-adahi, kwa sababu watu wana umuhimu na wana haja kuharakisha kuswali swala ya Eid al-Adha ili wawahi kuchinja vichinjo vyao. Wahum fi hajatin ila imtidadi waqti salati al-fitr, na vile vile umma una haja kuirefusha kidogo swala ya Eid al-Fitr, liyattasaa liadai zakat al-fitr, hikma yake kubwa ili upatikane muda wa kutosha kwa ajili ya kutoa zaka ya fitr, kwa sababu zakat al-fitr inatolewa kabla ya sala ya Eid al-Fitr.
الله